Wakazi katika kaunti ya Garissa wanalalamikia ukosefu wa huduma za kimsingi. Mkuu wa NEMLEF, tume ya kutetea jamii ya Waislamu, Sheikh Hassan Ami, ambaye ni mkazi, amejiunga na wakazi hao kulalamikia ukosefu wa maji kwa miaka mingi.
Nimekuja hapa leo ili niungane na hao wenzangu ambaye wamejitokesha hapa kwa hii kiwanja ya Kunaso, ambaye wanatetea vile sita ambaye wana tatizo na shida ya maji. Hizi vile sita ambaye tumetaja hapa kwa mapicha, hii watu ambaye mnaona hapa mbele yenu wamekaa miaka 20 bila maji, bila mabangilio ya kiserikali, ikiwa moja yao kubwa zaidi ni maji. Mnajua maji ni uhai wa binadamu.
Sheikh Hassan Ami amesema maeneo hayo yametengwa kwa muda na matakwa yao yazidi kupuuzwa kila kukicha.
Leo naye tumeita hapa conference ya press ili maneno yetu, maneno yao isikike katika Kenya nzima. Waziri wa maji aone, gavana aone. Kwa hivyo next time baada ya hii tutaenda kwa gavana. Baada ya hapo tutafanya demonstrations kubwa sana katika Garissa mpaka tupate maji.
Vile vile huduma za umeme pia haziridhishi katika maeneo hayo.
Hizi area hawana stima permanent. Stima ile wako nayo hawana transformers, hazina nguvu. Zile mafridges na fans ambayo tuko na joto mingi sana katika Garissa, hizo fans na fridges hazifanyi. Wakati ya Ramadhani ikiingia, watu wanatafuta barafu kutoka mahali ingine, hawezi kutumia zile mafridges wako nazo.
Amina Mohamed ambaye ni mkaazi katika eneo la Burburis amewakashifu viongozi waliochaguliwa kwa dhiki walizonazo.
Na kama ka 9 hivi hapa na hatuna maji. Sasa tunaomba maji kwa serikali, tafadhali sana, hatuna maji. Na wale ma MCA, governor, MP wote tunachagua na wanatuacha hapo hapo, hawajui shida yetu. Sasa tunaomba serikali tupate maji.
Msimamizi wa vijana katika maeneo hayo sita amewataka viongozi wote husika wawajibike na kuhakikisha huduma za kimsingi pamoja na uboreshaji wa miundo msingi.
Honorable Nadhif Jama, please take an urgent notice on this water crisis situation. We also appeal to the national government and the leadership, His Excellency President Ruto, to intervene and help to the development efficient water supply that sustain locality and county in general.
Khalid Abdirizak, K24, Garissa.